Manake kuna kisa kilitokea hapa Unguja. Bwana mmoja alikuwa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kampa uwezo wa kifedha, lakini alikuwa akimnyanyasa mtoto wa watu balaa. Kamwacha talaka ya kwanza, kamwacha talaka ya pili, ya tatu. Akaenda mwanamke nani huyu mwanamme akatafuta mlevi mmoja, akamwambia ninataka ukamuoe mke wangu, lakini usije ukamgusa, ukishamuoa tu muache. Pesa hizi hapa, na akampa na pesa za pombe. Naam. Basi yule bwana akaenda akaoa, akaingia ndani akamchukua mke. Mlevi akamwambia, bwana, sasa mimi ninakuacha. Akamuuliza mwanamke akamwambia, unataka hivyo kweli unataka kuniacha? Vituko vinaanza. Unataka kuniacha? Anambia yeye, kwa sababu rafiki yangu ndio kanipa pesa hiyo. Akaambia, sasa wewe wamsikiliza? Hebu niangalie vizuri. Unaanza kuniacha? Ah, basi tubakie kidogo tu. Wakabakia kidogo. Jamaa akaja baada ya siku mbili, vipi mbona hujamwacha? Ambia tusubiri kidogo. Tusubiri kidogo, mambo na yatengeneza. Bahati mbaya ilikuwa yule mume wa kwanza hakuzaa, hajakaa vizuri, mwanamke kachukua mimba. Naam. Kila bwana akija anamwambia subiri kidogo, mimba imezaliwa. Jamaa anamuuliza, bwana, pesa yangu? Anambia kwanza Mwenyezi Mungu alileta kheri zake, yule mlevi ulevi aliacha. Naam. Na riziki zikafunguka na wao. Alhamdulillah. Shekhe kasubiri mtoto wa pili tayari. Vipi? Ambia subiri kidogo. Kama nia yako ni hiyo, basi chukua pesa nenda kaoe, alafu inshallah ukipata riziki utamlipa mwenyewe. Lakini kama nia yako ni kuhalalisha, usiingie katika laana. Hapo ni kuingia katika laana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.